Ndio wamesimamia hii shughuli yote ya leo ikiongozwa na Muhammad Skanda. Kuna shirika la MWAP liko hapa likiongozwa na Ummul Khair, pia lina mikakati mingi katika masala ya wanawake. Naona kuna wanaharakati kina Mama Amina Kale na wengine ambao kwamba twashikana nao mikono katika kulipeleka gurudumu hili.
Kwanza mimi sijaolewa kwa sababu nina hofu. Generation yetu subhanallah, kila tukienda sisi tukiamka asubuhi kuna talaka mpya imetokea, kuna talaka mpya imetokea. Kuna hofu ndani yetu sisi vijana, siwezi kuwaficha, kuna hofu ndani yetu, ni kama hatujielewi tunaenda kufanya nini ama ni vipi. Madam Amina alivyosema tutaweza harusi za milioni, kwa nini hatuwezi tukasema tuna training mwezi mmoja ama miezi 2 kabla ya hii ndoa, watoto wetu walipe 1000 ama 2000, akuje tuseme kama sheikh na ustadha wawaambie vitu gani hawa, kuna ustahamilivu gani, kuna matatizo gani yaliyoko kwenye ndoa. Manake kama hatusolve hizi vitu at the ground level vitaendelea kukua mpaka wakati wa generation nyingine pia. Shukran.
Haya kutokea watu madada ndani ya miji kutuharibia mii, kuringa uchi ama kuikashifu mji wa Lamu, tutukue hatua gani? Tuweke fatwa ambayo itakuwa ni ngumu mpaka mtu mwenyewe atajipanishe mwenyewe. Kwa hayo mengi nasema shukran sana.